Unajua, nilipopata simu yako kwamba unanihitaji katika mazungumzo mafupi, nilikuwa somewhere tu nimekaa na nilikuwa na rendezvous na watu wengi sana.
Ndio. Ndio.
Yaani nilikuwa na ahadi na watu wengi sana. Na uliponipigia simu nikaona wewe ni ndugu yangu, ni zaidi ya rafiki, eh? Mtu ambaye yani ni mtu ambaye kwangu ni muhimu sana katika maisha yangu. Nikaona siwezi nikakuangusha, sina budi kuja, eh? Lakini nilikuwa sehemu na kuna mtu ambaye nilikuwa naye nimemwacha, nikasema nikuwahi wewe niweze kuja kukusikiliza. Hem, niambie, kuna kitu gani ambacho umeniitia cha zaidi ambacho ulisema ni wai kabisa? Maana najua wewe ukiniita hivi basi kuna jambo. Niambie ni nini?
Sikiza Jeff, you are my best friend.
I know.
Nafikiri unafahamu fika nilikuwa na mchumba wangu anaitwa Esther ambaye alikuwa masomoni.
Esther. Ah, ya, nimeshamkumbuka.
Umemkumbuka eh?
Ah, hivi hapo ni muda mrefu yupo kweli?
Ah, ni sawa lakini kafika jana.
Oh, mzima eh?
Ah, ni mzima.
Eh?
Sasa kuna tatizo lililonikuta jana.
Matatizo gani haya tena?
Esther alikuja, sawa? Esther alivyokuwa amekuja, sasa nilikuwa na mpenzi tayari ambaye alikuwa anaitwa Susan. Yaani Suzy.
Nani? Nani?
Suzy.
Suzi.
Yes.
Suzi. Suzi gani tena huyo? Yaani atakuwa majina tunafanana. Okay, Suzi namjua mimi, inawezekana sio yeye. Eh?
Sasa sio mbali, ilikuwa jana tu. Sasa alikuja nyumbani, alinikuta niko na Esther.
Oh my God.
Baada ya kuwa ametoka na shopping. Basi Suzy alishauti sana.
Ni lazima kwa mwanamke yeyote ambaye mwenye mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake lazima ashauti tukio ambalo ulifanya.
Ndio.
Hilo ni uchafu. Eh? Sikiza nikwambie Vincent.
Ndio.
Hata kama wewe ni muuni kiasi gani, usichukue mwanamke ukampeleka nyumbani.
Sawa.
Ni kosa kubwa, yani ni tusi kwa yule mpenzi wako. Utakuwa unamdharau. Kitanda anacholalia, shuka, godoro, ukaana mwanamke mwingine tena. Kweli ni uchafu Vincent, usingefanya hivyo. Kuna gesti nyingi, kuna nyumba za marafiki, vyumba vya marafiki, ungeenda kuomba tu. Au kwa sababu ulijua yuko masomoni. Umefanya kosa.
Aseni hatari. Kwa hiyo baada ya hapo nipokezane na Suzy, nimwambie Suzy ondoka. Mimi nabaki na Esther kwa sababu Esther wewe unafahamu fika nimeanza naye muda mrefu.
Na hilo swala nani Esther ilichukuliaje?
Kaambia ni hatari sana. Esther naye pia aliamua kuondoka kwa sababu alijua ndio kazi ninazozifanya.
Na nilijua atafanya hivyo ndugu yangu, kwa sababu mwanamke yote mwenye upendo wa ukweli kwa mpenzi wake hawezi akakubaliana kirahisi kabisa kwa uchafu ambao ulifanya.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naomba ushauri kutoka kwako.
Sorry. Nilijua tatizo hilo litatokea.
Okay.
Nilijua. Na asingeweza kukaa nyumbani hata siku moja kwa tukio ambalo amelipata. Ushauri wangu ni mmoja tu, Bwana Vincent.
Ndio. Okay.
Kati ya Suzy na Esther unampenda nani? Ni swali gumu eh?
Ah, swali gumu kidogo.
Ajibu tu, unampenda nani? Kuna mmoja unaweza kuwa unampenda zaidi ya mwenzake.
Wote nawapenda lakini Esther nampenda zaidi unajua.
Esther?
Yes.
Basi mimi naomba kitu kimoja.
Ndio.
Achana na Suzy. Achana na Suzy. Nikwambie kwa nini?
Okay.
Nenda kwa Esther, ongea naye kiundani zaidi. Najua kama ni mwanamke mwelewa na msomi atakuelewa tu. Inawezekana Suzy yuko after money, lakini Esther amekuvumilia kwa vitu vingi ujue kabla hujawa hivyo. Esther alikuwa anakuvumilia wewe. Eh? Leo umepata mafanikio uko na Suzy, Suzy yuko after money. Na inawezekana Suzy ana mtu wake pembeni hajawahi kukwambia. Wanawake wana tabia moja, afu wanawasili sana.
Sawa.
Ukimtongoza hata kama na mwanaume wake, anasema hana mume, hana bwana, hana mpenzi. Ili mradi tu akulie hela zako. Achana na Suzy
Ah, unajua hapo maongea hicho kitu umesababisha tu nizungumze. Suzy ni kweli alikuwa na mume wake, alikuwa anaishi maisha magumu
na mume wake.
na mume wake.
Huyo mume wake alikuwa anaitwa Morris.
Nani?
Alikuwa anaitwa Morris. Mbona umeshtuka?
Haiwezekani. Majina yote mwanamke na mwanaume wote wawe nayafahamu. Morris mimi namfahamu Morris.
Hatuwezi kujua, lakini cha msingi natakiwa tumalize hili. Unishauri nifanye nini?
Okay, Morris alikuwa ni maskini.
Ndio. Yes.
Akaachana na mpenzi wake Suzy.
Ndio.
Na ulioachanisha ni wewe.
Kabisa.
Ni kosa kubwa sana ni Vincent.
Nilibahatika nikaongea naye vizuri sana na akaniambia wana hali duni ya maisha. Sasa kulingana na sisi na vipesa vyetu, ukiongea nao mtu anaweza kukataa. Kweli nilimchukua nikambadilisha. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku yaliyonikuta ndiyo haya.
Unajua pesa ni mwanaharamu na pesa ni sabuni ya roho.
Ni sawa.
Without pesa huwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa sababu una pesa ukaamua kuona basi huyu hapa ni maskini, ngoja nimtenganishe, ni kosa kubwa sana. Kwa kifupi, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa umegundua kwamba Suzy alikuwa yuko after money kwako. Haiwezekani amwache bwana yake, mume wake ambaye wameanza naye maisha na akaanguka kidogo kamchukua wewe. Mrudie mpenzi wako, ongea naye atakuelewa. Sawa?
Okay.
Maisha ya sasa hivi yamebadilika. Labda tu nikwambie kitu kimoja, nani bwana Morris, nani Vincent, sorry.
Yes. Yeah, okay.
Maisha ni mzunguko.
Sawa.
Maisha ni duara.
Okay.
Na pesa ni sabuni ya roho.
Ndio. Ndio.
Without pesa huwezi kufanya chochote kile katika maisha haya. Na ndio maana ukatumia pesa zako kumpata nani? Suzy. Ila anachokuambia kitu kimoja.
Sawa.
Badilika. Achana na Suzy, rudi kwa mpenzi wako Esther. Sawa? No way out.